Love, love, love me again. Love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani.
Sasa Suzi yamemkuta, yani hapo ni ngumu kabisa kuweza kupata mtoto kwa sababu alitoa ujauzito hususa kwa kutumia hayo madawa ambayo ameweza kueleza kwa upande wake binafsi, na amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa ambao kiufupi kaamua aende kupima, hivyo akaambiwa hawezi kupata mtoto. Na imani kuna watu wengi sana ambao wameweza kufurahishwa na kile ambacho kimechomkuta, ikiwa ni namna ambayo hasa kwa roho mbaya yake ambayo amekuwa akiifanya, hasa kwa matendo yake yote tangu mwanzo hadi hapa alipofika. Basi huenda ukawa ni miongoni pia mwa watu ambao umefurahia swala hilo, lakini nikujuze tu kwamba nikukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha tunabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuzungumza mambo mengi kwelikweli na machache kati ya mengi ambapo takufahamisha vitu vingi sana hapo katika upande wa comment. Nijuze kwa upande wako binafsi kwamba swala hili la Suzi kuweza kutoa ujauzito na kwa nini aliutoa ujauzito, ilikuwa ni mimba ya nani? Basi kwa upande wako binafsi nijuze hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuzungumzia uchambuzi, hususan tukianzia mwanzoni. Kama kawaida yetu hapo tunazungumza uchambuzi mwanzo kabisa. Pia ukiachana kwamba kwa upande mzima wa Suzi ambaye ana matatizo kwa sasa, yani hawezi akapata ujauzito. Ishu nyingine pia ipo huku kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Semeni. Semeni pia huku kuna changamoto. Ukweli ni kwamba naye pia kuna shida, hasa kwa namna ambavyo mambo yanavyokwenda ni kwamba yeye pia ujauzito amepata mimba. Sasa mimba aliyoipata ni ya mtu wa ajabu kweli kiufupi. Sasa kaakili yeye mwenyewe kwamba ni miaka mingi kapambana, kahangaika ili kusudi aweze kuzaa na mzee Tano, lakini mwisho wa siku hakupata mtoto. Lakini kaja kupata mtoto mwishoni kabisa, hasa kwa mtu mwingine. Sasa hii inamaanisha wazi kuna shida ambayo ipo mahali. Sasa hapo wakati tunajadili kwamba shida iko wapi, ni kwamba je, mzee Tano ndio mwenye shida au ipi? Kwa sababu kama imekuwa mara moja tu kwa mwamba huyo amepata ujauzito, basi hapo moja kwa moja basi lazima tuweze kugundua na kujua kwamba mzee Tano ndiye ambaye atakuwa na shida ya hiyo. Kwa hiyo hapa kiufupi kazi ni nzito sana, kwa sababu sijui itakuwaje, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira jinsi yalivyo na namna gani, kama ukweli ukija kufahamika kwamba yana ujauzito, siri ikija kufichuka, basi itakuwa ni kibarua kizito sana, kwa sababu itabidi iweze kufahamika hiyo ujauzito ni wa nani. Sasa kitu kizito ni kwamba mzee Tano pia ni miongoni mwa watu ambao wataumizwa sana na swala hili, na hili swala basi nisizungumze sana, lakini labda nikupe pointi ya kuanzia kabla sijakuibia siri kwamba ni lini ambapo itakwenda kufahamika. Nikuibia siri tu kwamba kama ulivyoona aliacha ile karatasi ya majibu mle ndani. Kwa hivyo kuna siku tu siri itakuja kuvuja na mwisho wa siku itakuja kufahamika kwamba ana ujauzito. Kazi ilipo ni kwamba ujauzito huo ni wa nani? Kumbuka kuna mtu mmoja tu ambaye anafahamu kama walikuwa wanafanya michezo ya ajabu na huyu mwanasheria yule ambaye ni mamake na Suzi, ndiye anayefahamu vitu vyote, hususan kufahamu kwamba walikuwa wanafanya michezo michafu, kwa sababu siku moja wakati naye akiwa kwenye harakati zake za kule hotelini gesti, basi aliweza kumuona na kuweza kuwafumania moja kwa moja akiwa anafanya mambo yao. Kwa hivyo kiufupi kazi ni nzito sana. Sasa tukiachana na hayo ni kwamba ameweza kupewa mipango Suzi mwenyewe aweze kuhakikisha anakwenda kwa mzee Tano kuweza kumwambia, kumpasha habari kwamba wanakwenda kutoroka hawa watu. Sasa hakujua kama hiyo issue ipo, lakini mwisho wa siku kumbe hiyo issue ipo na imeshapangwa kabisa, ipo kwenye njia ambayo njia sahihi tuseme kiufupi hivyo. Kwa hiyo sasa pale njia inapokuwa ipo hivyo, basi moja kwa moja inaashiria wazi kwamba kuna mambo ambayo ni mazito kinomanoma. Sasa ama hakika ili ni balaa. Sasa wakati huo mzee Tano alipozipata zile taarifa, ilimbidi aweze kuelekea moja kwa moja kukutana na huyo ambaye mwamba mwenyewe ambaye ni John. Sasa John kaamua kumtolea uvivu na kuweza kumchana ukweli, kumwambia ukweli wote kwamba hata yeye pia kuna vitu ambavyo kiufupi vinamuumiza sana, na yeye kwa kuwa anakwenda kuwa baba, kwa hivyo atahakikisha anatengeneza kila mazingira kwamba mtoto wake aweze kuwa salama. Kama mazingira ambayo anaotengeneza mzee Tano, basi hivyo hivyo na yeye pia Atafanya kila namna kuweza kuhakikisha na yeye pia mazingira anayatengeneza ili kusudi mwanae aweze kuwa au kukua katika njia ambaye binafsi pia anaiona kwamba ipo sahihi. Kwa hivyo hapo kibarua ni kizito kizito sana, lakini tayari mipango ya kusepa hapo ameshaiseti vizuri, na alikuwa anajichanga changa kuweza kuona watapataje pesa ili kusudi waweze kutimka hapo na kuweza kuanza maisha mapya. Sasa tukiachana hiyo issue, kuna issue nyingine pia ambayo imeweza kuibuka hasa ya Winnie. Winnie bana, sijui imekuwaje, kajikuta katokea kumpenda sana Mr. King. King katokea kupendwa na Winnie. Sasa kwa vile King hataki masiara kabisa, basi lazima aweze kupita naye kwa sababu kama unavyojua pia King ni mtu ambaye sawa, japokuwa hii itakwenda kuibua hisia nzito sana. Kumbuka Mzee Tano na King kwa sasa ni kitu kimoja, ambapo wote wanafanya kazi kwa ajili ya dili moja tu kuweza kuhakikisha basi wanavunja mipango yote ya John ambao wamepanga kuweza kumchukua huyo ambaye ni Sandra. Kwa hivyo kwa sasa ataona ni vyema tu bora basi hii lolote lile itakalokuwa basi liwe tu, kwa sababu mtoto ndio hivyo, yeye kamuelewa yeye mwenyewe. Sasa hili ni balaa. Sasa turejee katika upande mzima wa Suzi. Sasa Suzi alikuwa na changamoto ambayo alikuwa haelewi ufumbuzi wake ni nini, anaugua tu na haelewi. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kwenda kuchukua vipimo hospitali. Basi akaelekea maabara pale. Baada ya kufika maabara akachukua vipimo na nini. Mwisho wa siku vipimo vinakuja kwamba kuna issue moja na changamoto ambayo ipo kule. Sasa alitoa mimba, kwa hivyo imepelekea moja kwa moja iwe hivyo. Sasa hii inakwenda kumkatisha tamaa zaidi kwa sababu tayari John ana mtoto pamoja na Sandra, washapata ujauzito Sandra. Kwa hivyo hii pia inakwenda kumkatisha tamaa sana, na hii itakuwa ni moja kati ya siri ambayo kama watu wakifahamu basi itakuwa ni moja kati ya kitu kizito sana ambacho hatutamani watu waweze kukifahamu. Ama hakika hili ni balaa zito kinoma noma. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno Subscribe, kisha tukutane mapema kesho kuweza kutazama hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na hapo ulikuwa ukitazama uchambuzi. Tukutane muda na saa mwingine. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma kwa sababu Semeni tayari ana ujauzito na huo ujauzito ni wa huyo mwanasheria wa mchongo. Sasa hili mbona ni zito kinomanoma. Sasa hapa mambo mapya yanakuja kuibuka kwa sababu ni muda mrefu sana ambao Mzee Tano hawajafanya mapenzi na huyu ambaye ni Semeni. Kwa hivyo Hapo hawezi akasema kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Semeni. Lakini pia hii inakuwa ni njia nyingine kabisa ya kuweza kuwa mbali kabisa na Mzee Tano. Lakini tunajua kitu kimoja kwamba Mzee Tano anafanya haya yote kwa lengo zima la kuweza kumweka sawa kwenye mstari, abadilike kabisa, huku akiwa anampenda sana. Hiyo ndio siri ambayo pia tunaijua kwa sisi. Sasa kama ikija ikifahamika kwamba huyo mwanasheria ambaye kwa sasa hivi yupo chini ya Mr. Tano, je, itakuwaje kwamba kampa ujauzito? Mbona hilo ni balaa zito kinoma noma. Lakini hii yote inakuja kutokea ni kwamba tayari siku zimeenda kweli kweli, hata ujauzito kuweza kuutoa inawezekana ni changamoto, ujauzito ukagoma kabisa kuweza kuutoa. Hivi kiufupi ni balaa zito. Lakini pia tumeweza kujua na kufahamu kwamba kwa upande mzima wa Mzee Tano pamoja na huyo ambaye ni King wanafanya haya yote kwa lengo zima la kuweza kuvunja upendo kati ya Sandra pamoja na Johnny. Sasa je, watafanikiwa? Hilo ndilo jambo ambalo lipo moja kwa moja. Swali langu kubwa, je, watafanikiwa? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha tu kama mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tukianza moja kwa moja kwa namna ambavyo mambo yalivyo kwa sasa, mwanzoni kabisa tunaweza kuona kwamba huyu ambaye ni Johnny pamoja na ni Johnny wakati amepelekwa kule, wakati anapatiwa kile kipindi, wakati amelala pale, wakati huo mchezo uliopangwa na Suzi pamoja, ulipangwa mchezo ule ulipangwa na huyu ambaye ni mfanyakazi au huyu mtu ambaye walimleta pale kwa Mzee Tano, huyu labda nimtaje ni Naomi, halafu na Tina ndio waliofanya mpango wa kuweza kuhakikisha Johnny wanamlewesha pombe. Sasa moja kwa moja wakahakikisha kwamba wanafanya mpango ili kusudi waweze walimwekea vitu pale ili kusudi aweze kuzima. Kwa hivyo baada ya kuwa amezima, kwa hivyo waliweza kumchukua na kuna vitu ambavyo wamefanya, lakini mwisho wa siku ili kusudi kuweza kuhakikisha tu upendo wao unakuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo kwa upande wa John mawazo yake yanavyofikiria. Sasa tukiachana ni kwamba kwa sasa hivi kuna kitu kipi ambacho kipo kabisa ambacho kiufupi tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa John alivyorudi moja kwa moja alikwenda kwa Sandra. Kamwambia Sandra kwamba inabidi waweze kutoroka hapo, waweze kusepa na kuweza kuanza maisha yao mapya. Kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza mara nyingi sana kwamba John ilibidi afanye mchakato waweze kuondoka. Sasa unajua ni ugumu gani ambao utatokea hapo? Maana yake ni kwamba pindi ambapo watakapoanzisha ratiba rasmi ya kuweza kusepa, basi mzee wake na Sandra au baba yake atakataa kabisa Sandra asiweze kuondoka, kitu ambacho pia kitaibua hisia nzito na mgogoro mzito, kwa sababu lengo la mzee Tano ni kuweza kuhakikisha Sandra haolewi kabisa na John, na hiyo ndio mipango yake mikubwa, aweze kuhakikisha Sandra haolewi kabisa na John. Hicho kitu hakitaki kabisa kwenye masikio yake. Kwa hivyo hili linakwenda kuibua mambo mengi sana, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda. Lakini kama tulivyoona kwamba mzee Tano yeye ndio hataki kabisa. Sasa swali kubwa, je, bado nauliza atafanikiwa kuweza kuvunja ndoa isiendelee? Kwa sababu kwa upande mzima wa John yupo tayari kupoteza kila kitu, lengo zima aweze kuwa tu na Sandra. Je, atafanikiwa? Sasa yote kwa yote ni kwamba tumeweza kuona King alivyokuwa akiongea na Sandra, walikuwa wakiongea kinamna fulani hivi ambao kiufupi tumeweza kugundua kumbe rasmi ni mpango wa Mzee Tano ambaye upo. Kwa hivyo hadi hivi sasa bado Mzee Tano anaendelea kuchora ramani na kuendeleza kuikimbiza kinoma noma, japokuwa kwa sasa changamoto ni kubwa sana mara tu baada atakapopata hizi taarifa kwamba yule jamaa ambaye walikuwa mwanasheria wake kwamba amempa ujauzito. Hizo ndizo taarifa ambazo kiufupi atakapozipata atachanganyikiwa kinoma noma. Sijui itakuwaje siku hiyo, na hiyo siku ipo hivi karibuni tu inakuja, kwa sababu dalili zitaanza ujauzito na nini. Kwa hivyo itaonekana moja kwa moja kuna kitu ambacho hakiko sawa, hali ambayo itapelekea moja kwa moja siri iweze kufichuka, Mzee Tano aweze kujua. Hapo ndipo maswali yatakapokuwa mengi kinoma noma, na zile nguvu zote ambazo alikuwa ameziweka bado atakuwa anajiuliza na vitu vingi sana kuweza kuona kwamba yote aliyofanya ni bure kwa Semeni. Hata mwamba mwenyewe wakati ule alipokuwa akimuona amemwangukia pale Susemeni, basi kidogo kuna namna ambavyo alishtuka. Alishtuka akaona kwamba hapo kuna kitu hakipo sawa. Kwa hivyo akawa ameona kwamba hili ni balaa zito, kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Basi moja kwa moja ikawa ndio hivyo kwamba mwamba pia akagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu inakuwaje kuwaje aweze kudondoka vile. Kwa hivyo baada ya pale Semeni ilibidi aweze kuondoka.
Aweze kuelekea kule moja kwa moja hospitali kuweza kucheki afya yake, na yote kwa yote ni kwamba mambo yakawa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo kiufupi hali ilivyokuwa. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kuna jambo jipya ambalo lipo ambalo limeweza kuibuka hasa kwa upande mzima wa Winnie. Winnie kwa sasa hivi pia ni mtu ambaye hataki kabisa masiala kwa sasa hivi. Anamchana tu Sandra, anamwambia ukweli, anamsihi kwamba na sasa hivi ameanza kuchonganisha kidogo ili kusudi kuweza kuona moto uweze kuwaka. Lakini pia baada ya kuchonganisha, Semeni pia akaja kumwashia moto japokuwa ameweza kumjibu vizuri sana. Sasa mambo ni mazito kweli kweli. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa sasa hivi kwa upande mzima wa John tayari wamekubaliana na wamepanga mipango kabisa kwamba sasa rasmi wanakwenda kufanya mipango yao. Kwa sasa hivi wanafanya mipango yao ya kuweza kutimka hapo na kuweza kusepa mbali. Lengo zima ikiwa ni pamoja na kuweza kuhakikisha basi wanaanzisha maisha mapya ili kusudi kusiwepo na tafulani ambao au tatizo lolote ambalo litawapata, kwa sababu sasa hivi wameamua waweze kujitenganisha kabisa na kitu chochote, waweze kuhakikisha kwamba wana maisha yao yanakuwa ni mapya na ya uhakika kwa sasa hivi. Kwa hivyo tutegemee kabisa mipango yao inaanza rasmi na muda watawe kuondoka. Sasa tukija katika issue ya Semeni kwamba je, atafanyeje kwa sasa? Semeni kwa sasa hivi kachanganyikiwa kabisa na sijui atafanyeje, kwa sababu tunajua kabisa ule ujauzito ni wa moja kwa moja ule mwamba. Na je, yule mwamba atakapopata zile taarifa itakuwaje? Hili nalo ni balaa zito kinoma noma. Basi katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kujua vitu vingi sana, hasa rasmi mipango ya huyu ambaye ni Sandra pamoja na John atakapoanza mipango yao kutoroka. Lakini pia kila kitu kiko wazi kwa sasa, basi endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network. Ulikuwa ni uchambuzi kwa kila siku tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Basi kwa leo niseme sina ziada. Asante kwa kuweza kuwa na mimi, tukutane muda na wasaa mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu Semeni tayari ana ujauzito na huo ujauzito ni wa huyo mwanasheria wa mchongo. Sasa hili mbona ni zito kinoma noma. Sasa hapa mambo mapya yanakuja kuibuka kwa sababu ni muda mrefu sana ambao Mzee Tano hawajafanya mapenzi na huyu ambaye ni Semeni. Kwa hivyo hapo hawezi akasema kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Semeni. Lakini pia hii inakuwa ni njia nyingine kabisa ya kuweza kuwa mbali kabisa na Mzee Tano. Lakini tunajua kitu kimoja kwamba Mzee Tano anafanya haya yote kwa lengo zima la kuweza kumweka sawa kwenye mstari, abadilike kabisa, huku akiwa anampenda sana. Hiyo ndio siri ambayo pia tunaijua kwa sisi. Sasa kama ikija ikifahamika kwamba huyo mwanasheria ambaye kwa sasa hivi yupo chini ya Mr. Tano, je, itakuwaje kwamba kampa ujauzito? Mbona hilo ni balaa zito kinoma noma. Lakini hii yote inakuja kutokea ni kwamba tayari siku zimeenda kweli kweli, hata ujauzito kuweza kuutoa inawezekana ni changamoto, ujauzito ukagoma kabisa kuweza kuutoa. Hivi kiufupi ni balaa zito. Lakini pia tumeweza kujua na kufahamu kwamba kwa upande mzima wa Mzee Tano pamoja na huyo ambaye ni King wanafanya haya yote kwa lengo zima la kuweza kuvunja upendo kati ya Sandra pamoja na John. Sasa je, watafanikiwa? Hilo ndilo jambo ambalo lipo moja kwa moja. Swali langu kubwa, je, watafanikiwa? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha tu kama mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tukianza moja kwa moja kwa namna ambavyo mambo yalivyo kwa sasa, mwanzoni kabisa tunaweza kuona kwamba huyu ambaye ni John pamoja na ni John wakati amepelekwa kule, wakati anapatiwa kile kipindi, wakati amelala pale, wakati huo mchezo uliopangwa na Suzi pamoja, ulipangwa mchezo ule ulipangwa na huyu ambaye ni mfanyakazi au huyu mtu ambaye walimleta pale kwa Mzee Tano, huyu labda nimtaje ni Naomi, halafu na Tina ndio waliofanya mpango wa kuweza kuhakikisha John wanamlewesha pombe. Sasa moja kwa moja wakahakikisha kwamba wanafanya mpango ili kusudi waweze, walimwekea vitu pale ili kusudi aweze kuzima. Kwa hivyo baada ya kuwa amezima, kwa hivyo waliweza kumchukua na kuna vitu ambavyo wamefanya, lakini mwisho wa siku ili kusudi kuweza kuhakikisha tu upendo wao unakuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo kwa upande wa John mawazo yake yanavyofikiria. Sasa tukiachana ni kwamba kwa sasa hivi kuna kitu kipi ambacho kipo kabisa ambacho kiufupi tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa John alivyorudi moja kwa moja alikwenda kwa Sandra. Kamwambia Sandra kwamba inabidi waweze kutoroka hapo, waweze kusepa na kuweza kuanza maisha yao mapya. Kitu ambacho Nikikizungumza mara nyingi sana kwamba John ilibidi afanye mchakato waweze kuondoka. Sasa unajua ni ugumu gani ambao utatokea hapo? Maanake ni kwamba pindi ambapo watakapoanzisha ratiba rasmi ya kuweza kusepa, basi mzee wake na Sandra au baba yake atakataa kabisa Sandra asiweze kuondoka, kitu ambacho pia kitaibua hisia nzito na mgogoro mzito, kwa sababu lengo la mzee Tano ni kuweza kuhakikisha.